Na mtazamaji, ni kwamba Inspekta Jenerali wa Polisi Hillary Mutyambai ameamrisha upelelezi kuhusu machafuko yaliyotokea katika eneo la Kenol, Murang'a na kusababisha vifo vya watu wawili.
Na haya ni huku Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano ikiwataka waliohusika kwenye ghasia hizo kuchukuliwa hatua.
Hali ilikuwa tete katika kaunti ya Murang'a baada ya vijana wanaoaminika kutumwa na wanasiasa fulani kuzua ghasia katika eneo la Kenol. Machafuko yaliyosababisha kuuawa kwa watu wawili huku wengine wasiojulikana wakijeruhiwa vibaya. Watano wakiripotiwa kuwa katika hali mahututi katika hospitali ya Thika Level 5.
Hao vijana wakakuja wakatuambia tufunge kazi, tukawauliza kwa nini, wakatuambia kuna shida. Tukawaambia shida gani? Wakatuambia sisi mtaona, mmekataa kufunga kazi mtaona. Tukawaambia tuone nini? Wakasema dakika 10 kisa tutaona tairi zikianza kuwaka.
Bika viazi yetu imemwagiwa yote, je, hii maneno yote hii, watu wote wanafanya hii kazi, wametuma watoto wafanye vita, wameharibu kila kitu hapa.
Makabiliano hayo yakijiri kati ya wale wanaomuunga mkono naibu rais William Ruto na wale waliokuwa wakipinga hatua yake kuzuru eneo hilo. Inspekta Jenerali wa polisi Hillary Mutyambai akitoa onyo kali kwa wanasiasa. Mutyambai akitoa amri kwa mkurugenzi wa idara ya kuchunguza utendakazi wa polisi pamoja na maafisa wawili wakuu kutoka idara ya upelelezi wa jinai DCI kuchunguza tukio hilo ili kubaini ni nani aliyechochea wakazi katika eneo hilo. Mutyambai akiahidi kuwa watakaopatikana watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Nilikuwa nimekuja huku Kenol kuzuia deputy president asiingie kwa hii kanisa. Sisi tulikuwa tumepewa na Karen Njeri na tulikuwa tunalipwa Karen Njeri na tulikuwa tunalipwa 1,000.
Kwa upande wake, Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC ikitoa wito kwa idara ya polisi kuwatambua na kuwakamata waliochochea na kuhusika katika ghasia hizo.
Hustler dynasty dichotomy that mirrors the narrative that preceded the Rwanda genocide. We all know the history of Rwanda, and it was because of such utterances as we are beginning to hear in this country that led, as we know, even to this country, to the deaths in 2007, 2008.
NCIC ikiwalaumu wanasiasa kwa matamshi ya uchochezi yaliyoongoza jukwaa mbalimbali za kisiasa hivi karibuni, ukishikilia kuwa uchunguzi umeanza na hivi karibuni wanasiasa kadhaa watafunguliwa mashtaka ya uchochezi. Ripoti ya polisi imebaini kuwa wote waliojeruhiwa na kupoteza maisha yao ni vijana wa kati ya miaka 22 na 33. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.